Kwa mara nyingine, mji wa Eldoret uligeuzwa uwanja wa sherehe baada ya mahakama ya juu kutupilia mbali kesi ya kumpinga ushindi wa William Ruto kama rais mteule wa tano wa taifa la Kenya kama ilivyotangazwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Uasin Gishu ndiko Ruto alinoa makali yake kisiasa miaka 30 iliyopita akichaguliwa kama mbunge kwa mara ya kwanza. Kama ilivyokuwa Agosti 15 wakati Ruto alitangazwa mshindi, wenyeji walimiminika barabarani kuimba, kucheza na kushangilia kwa mbwembwe na miondoko ya kila aina. Msafara wa magari ilizunguka katika mji wa Eldoret huku nyimbo za kumsifu Mungu zikiimbwa. Sherehe hizi pia zilitapakaa vijijini, hasa Kosachei Turbo anakotoka rais mteule William Ruto.
Na tupige kazi pamoja, tufanye kazi na William, tufanye kazi na umoja. Undugu ni umoja. Ukabila tutupilie mbali kabisa.
Penda kucongratulate William Ruto na tutabaki kwa Wakenya wazalendo.
President, wanadamu tunasema ni tofauti kwa wengine, lakini Mungu ndio anayechagua na aliweka muhuri, ndiposa nashukuru Mungu na amani zidi kuwa kwa Kenya.
Sana nashukuru Mungu, nashukuru huyu Mungu sana kwa kutuchagulia William Samoei Ruto, na mimi naomba Ruto pia akuwe kiongozi bora.
Katika kaunti ya Nandi pia kulijaa furaha na bashasha. Wakazi wakiwemo watoto, vijana na watu wazima walijitokeza kwa wingi kusherehekea uamuzi wa majaji 7 ambao waliafiki ushindi wa Ruto.
Nafurahi sana, natoa shukrani vile William Ruto amefaulu.
We are happy for William Samoei Ruto and we are happy for the judgment that we have made today. We as youths tumefurahia sana for judgment ya kina Martha Koome.
Tunakuomba Raila, popote ulipo, ukubali matokeo yaliyotoka, uvumilie na tutazidi kuendelea na tuwe pamoja.
Sherehe hizi zinatazamiwa kuendelea hadi usiku. Sasa Wakenya wanasubiri rais mteule kuapishwa rasmi wiki ijayo na kuchukua mikoba ya utawala kama rais wa tano wa Kenya. Timothy Simwa, runinga ya K24, kaunti ya Uasin Gishu.